Mziki kwangu mimi ulikuwa ndoto na sikuitimiza kwa kulala, napitia nyingi changamoto, yote kukimbia ufukara. Kipindi na ungaunga kwenye soko, yani nasongesha miamala, nikaona tu nijiunge na jeshi ili mradi nami niwe imara. Jeshi lilinifanya nijipinde ili mradi tu nami niwe juu, plani nije kuwa komando jide ama niwe amri jeshi mkuu. Yalipoanza mambo ya gwaride, hapo nikanyoosha mikono juu, kilichofanya yanishinde ni matatizo ya miguu. Waliponiacha macho juu na kuninyamazisha mdomo, mimi na tatizo la mguu, wao wakaniunga mkono. Yes, smash hit kutoka kwa dada yetu wa taifa Anjella bana. Kwa mara nyingine tena baada ya siku 365 hivi, nazungumzia almost kama mwaka mmoja baada tu ya kutoka katika lebo ya Konde Gang, amekuja na smash hit ambayo humu ndani ameelezea namna gani ambavyo ameishi kwa maana lifestyle, lakini pia maisha ya kimuziki. Unajua kuna maisha yetu ambayo tunaishi, lakini pia kuna maisha ya kazi. Sasa hapa anazungumzia maisha yake ya kimuziki toka alikoanza, lakini pia amekutana na vitu vingapi mpaka sasa hivi. Maana yake ametumia ubunifu wa muziki kuja kuleta ngoma hii kali. Bana, for the first time toka unaanza kunisikia katika sikio lako leo, nakwambia ngoma hii ni kali. Ngoma kali kwa maana gani? Kwanza melody ni tamu, lakini pia ukisikiliza ujumbe ambao anautoa humu, unamgusa kila mtu. Yani ameimba maisha yake halisi, lakini kuna namna ukisikiliza vizuri ngoma hii, wewe kama hustler, wewe ambaye tunajituma kufanya kazi ili tuje tufike pale siku moja, basi utakuwa unaelewa nini ambacho Anjella anakizungumzia hapa. Humu ndani amezungumzia kuhusiana na kujiunga na Konde Gang, lakini yeye kwa sababu ya ubunifu wa kimziki anakwambiaje? Yeye aliamua kujiunga na jeshi ili awe imara, lakini pia jeshi lilimfanya ajipinde ili mradi tu naye awe juu. Plani zake kuingia katika jeshi ni kuwa kama Komando Jide ama amri jeshi mkuu, lakini inawezekana haikuwa vile kutokana na sababu ambazo ziko nje pengine ya uwezo wake. Ngoma kali sana mzee. Noma, yani unajua hauchoki kuisikiliza kiukweli, na mimi nakupa siri kidogo. Hii ngoma muda sio mrefu inakuwa on trending, one on trending. One on trending. Save maneno yangu na utakuja kunishukuru baadaye, kwa sababu ya namna ambavyo ngoma hii imekuja kuwa tamu. Yaani ni ngoma ambayo unaweza kuisikiliza zaidi ya mara tatu, mara nne na hauchoki, kwa sababu ya namna ambavyo Anjella ameamua kutuweka humu, au sio? Sasa nataka uendelee kusikiliza ngoma hiyo katika platform yake, lakini pia dondosha comment yako wewe baada ya kuisikiliza ngoma hiyo, kitu gani ambacho umekigain katika comment section hapo, and then to discuss kwa pamoja kama familia ya Mwendokasi TV, au sio bana? Mimi ni ndugu yako Voice of Siraji. Nifuate Instagram kama Voice of Siraji underscore. I'm out. Enjoy.